Sisi Wakristo tunapenda kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini kwenye kamati yetu ya amani tunasema dini mbalimbali.
Amen. Upendo, haki na amani.
Ndio. Mimi kwa jina naitwa Askofu Marco Madu, askofu wa kanisa la Pentecost Assemblies of God mkoa wa Simiyu. Ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani mkoa. Tulifanya kikao baada ya kuona tunaielekea tarehe 7 ambayo nafikiri wote waandishi mnaiona kwenye mtandao. Tukaona kwamba sisi kama viongozi wa dini tukaitana tukajadili kuhusu na mwendelezo wa nchi yetu hii. Lakini tukagundua kwamba ni vizuri kama viongozi kuwaelezea Watanzania na kuwaasa Watanzania kuendelea kuwa wastahimilivu. Lakini kabla ya mengi sana, ni washukuru Wanasimiyu, Oktoba 29 walionyesha ustahimilivu mkubwa sana. Simiyu kwa ujumla, nafikiri mnafahamu nyi waandishi, hatukupata mikasa mikubwa, pamoja na kwamba kulikuwa na uvumi na uchochezi ambao ulikuwa unajitokeza maeneo mbalimbali, lakini nashukuru pia serikali ilisimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simiyu imevuka salama. Na kwa madhara yaliyojitokeza Oktoba 29, sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kuyapuuza. Ndio maana tukaona tuwaite waandishi, tuongee nanyi, tuwaase Watanzania wawe wastahimilivu. Sisi wengine ni wazee, tumechukua umri mkubwa sana nchi hii, tumekaa, tunajua maendeleo ya nchi, mabadiliko ya tawala kwa viongozi wetu, tumekuwa tukibadilishana watawala kwa amani. Limetokea tu sasa hivi nashangaa kuna vitu vinavuma kwenye mitandao, tunaviona ni vya kwenye mitandao, lakini Oktoba vilijitokeza vile ambavyo vilikuwa kwenye nini? Kwenye mtandao. Lakini kuna kitu ambacho napenda tu ni waase wa Tanzania niwakumbushe. Sisi wakati tunazaliwa, tulipokuwa, mimi wakati nakuwa nilikuta wazazi wangu wakisema, ni walisema hivi, adui waga anatumia ugomvi wa mtu. Ukiwa mnagombana nyinyi na mtu, yule adui wa nje ambaye amejificha anapitia kufanya uovu ili nyinyi mbaki mnasingiziana ni fulani. Kwa hiyo naamini Watanzania wanaweza kujifunza kwa nchi jirani, hata nchi ya Kongo, nafikiri DRC, unaona yanayoendelea. Sio Wakongo tu wanaopigana. Naamini na kwa malalamiko ambayo yanatokea, tunaona nchi zingine zinalalamikiwa kwamba kuna majeshi yake humo ndani. Kwa hiyo adui waga anasubiri apate mwanya. Kwenye Biblia yetu unasema usimpe ibilisi nafasi. Kugombana ni kumpa nafasi ibilisi, kwa maana kwamba Watanzania tutakavyokuwa tukuruhusu ugomvi wetu, tutaruhusu adui aingie, alafu tubaki tunagombana sisi tunafikiri kumbe adui anatuonea. Kwa hiyo waase wa Tanzania wawe wastahimilivu, na mimi ninaamini kwa taarifa ambayo tunaendelea kuzipata, nafikiri waandishi wa habari mnazipata vizuri, serikali pia imechukua tahadhari kubwa sana ya kuhakikisha katengeneza tume na kubainisha matatizo, na tume imeendelea kutoa taarifa na ikatoa mapendekezo. Mheshimiwa Rais ameshughulikia matatizo yale. Kwa hiyo niko naomba wa Tanzania kwamba tuipe nafasi serikali, na naamini si watoto, serikali sio watoto. Hata na wao ile ya Oktoba 29 imewapa darasa. Sasa tumeahidiwa tutakuwa na katiba mpya. Naamini tunavumilia, tunasubiri, tunaangalia, tunaona, na naamini yatatimia. Kwa hiyo mimi nilitaka niombe sana Watanzania wawe wavumilivu na wajiepushe kwa ajili ya uvumi. 20 tarehe 7 sasa hivi inatajwa tarehe 7 kwenye mitandao, lakini ukiangalia ni waandishi nafikiri mnafahamu, hata aliyeendesha maandamano ya Oktoba sidhani kama mnamfahamu, kama yupo kiongozi yoyote ambaye anabainisha kwamba mimi nilikuwa nyuma ya maandamano. Ni uvumi ambao tunatakiwa kuwa makini, tulinde nchi yetu, vijana wetu wawe stahimilivu.
Tumepoteza vijana wengi sana, tusiruhusu tena kupoteza vijana wetu, tunapoteza nguvu kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sisi kama viongozi wa dini tumeona tuwaite tuzungumze kama kamati ya amani ya mkoa wa Simiyu kwamba Watanzania wasikubali kudanganyika au kushawishika, wawe wastahimilivu. Tuiombee tena viongozi wa dini, ni waombe pia tuiombee nchi yetu ili tuweze kuendelea kuwa na umoja wetu ambao umetutengenezea sifa kubwa nchi yetu. Niseme hayo machache. Mungu wa mbinguni awabariki sana.